أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا
Imeanza
والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه. فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. صدق الله العظيم.
Allahu al-Aliyyul Azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidina wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote, sina budi binafsi kwanza kumshukuru Allahu Jalla Jalalu, kumshukuru kwa neema nyingi sana ambazo mwenyewe ameziita nyingi aliposema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu kamwe hamtozidhibiti wingi wake. Basi ni nyingi, kwa sababu mwenyewe kasema nyingi. Kwa zote hizo anazotuneemesha Mwenyezi Mungu namshukuru. Kubwa ni hii ya kutuneemesha kukutana tena japokuwa kwa kuchelewa ndani ya mwaka huu 1440 sawa na 2019. Ni jambo la kushukuru. Uradi wetu huu tumeuanza zamani sana, tangu 1990, miaka 29 au 8 iliyopita. Na pasi na kuchelewesha, leo tutaanza aya ya 47 Suratu Ghafir au Suratul Mu'min. Tuliishia aya ya 46 mwaka jana. Kwa hiyo uradi wetu ni ule ule, haturudi nyuma, tunatoka huku tunaenda hivi. Kwa hiyo aya namba 47 ndiyo tutaanza leo, baada ya kuwa mwaka jana tuliishia aya namba 46. Sawa sawa, eh? Kwa mujibu wa kumbukumbu tunazojiwekea humu na tarehe zake inshallah. Kwa leo tutaanzia aya hiyo. Kama kawaida yetu, utaratibu ni ule ule, ni muda mfupi tu kiasi cha kutabaruku maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya dakika 45 darasa yetu itakuwa imekwisha, au saa moja. Na njia tutakuwa tunasoma kwanza neno kwa neno kama tulivyojiwekea na kupokea kwa mashehe walioturithisha, kisha tutaangalia fiqhu tafsir kwa namna wanachuoni wanavyosema na namna anavyotuwafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni insha Allah. Pasi na kusahau kwamba tupo katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Qur'ani, na hiki ndicho alichokuwa akikifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe katika kila Ramadhani ilikuwa akidurusu Qur'ani na Jibril alayhi salam.
Gari itatusumbua
Hiyo gari hii gari T, na tunachokifanya ni kile alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh yatahajjuna fi nnari, nakumbuka pale watakapokuwa wakipeana hoja watu wa motoni katika moto. Fayaqulu du'afa'u, watasema wanyonge, Lilladhina istakbaru, kuwaambia wale waliojifanya wakubwa, inna, hakika sisi wanyonge, kunna lakum tabaan, tulikuwa ni wafuasi wenu katika matakwa yenu, mpaka leo tukajikuta motoni sisi na nyinyi, sisi wanyonge na nyinyi wakubwa. Fahal antum mughnuna anna nasiban minan nari. Fahal antum, je nyinyi, mughnuna, mnaweza mkatutosheleza, anna, sisi, nasiban, sehemu, minan nari, katika huu moto. Tutaeleza eh? Sasa tushikeni kwanza neno kwa neno. Qala alladhina istakbaru, na watajibu wale waliojifanya wakubwa hapa duniani, inna, hakika sisi, kullun, sote pamoja na nyinyi, fiha, tumo humo motoni, hakuna anayeweza kumsaidia mwenziwe. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, qad hakama, kesha hukumu, baina alibadi, kati ya waja wake. Leo wa peponi wako peponi na wa motoni sisi tuko motoni, waliyadhu billah. Waqala alladhina fi nnari, na watasema wale watu wote ambao wako motoni, likhazanati jahannama, kuwaambia walinzi wa moto wa jahannam na kuwaomba, ud'u rabbakum, muombeni bwana wenu mlezi, yukhaffif anna. Jamani, huko juu watu waliokuwa juu wanaongea, sauti zinashuka huku chini, na kawaida yangu sipendi kusikia hizo. Kwa hiyo mnaongea, rudini nyuma kule. Oya, hapo kuna watu wako kwenye kikao, sio? Waambie sauti zao zinakuja huku, vyema warudi nyuma, alafu tunawakumbusha wako msikitini. Msikitini no story. Waqala alladhina fi nnari, na watasema wale watu ambao wako motoni, wote kwa ujumla wao, watu wa motoni watasema likhazanati jahannama, kuwaambia walinzi wa moto wa jahannam, ud'u rabbakum, muombeni bwana wenu mlezi, yukhaffif anna yauman, atupunguzie japokuwa siku moja tu, minal adhabi, ya adhabu. Qalu, wale walinzi wa motoni nao watajibu, awala takun taatikum rusulukum, hivi hawakuwa mitume yenu inakujieni bilbayinati, na hoja zilizokuwa wazi wazi kuhusiana na jambo hili? Qalu, wale watu wa motoni watajibu, bala, hapana, walitujia mitume na maustazi na mashehe kwa hoja zilizokuwa wazi. Qalu, hawa walinzi wa moto watawaambia, ud'u, haya endeleeni, fad'u, endeleeni kuomba tu kama inawezekana. Wama duaul kafirina, haya sasa anasema Mungu anajazia, wama duaul kafirina, na hayakuwa maombi ya makafiri illa fi dhalali, isipokuwa ni katika upotevu tu. Na kirudia tena neno kwa neno, ili nawe uweze kukisema kama hivi kabla ya kukifasiri kwa ndani. Wa idh yatahajjuna fi nnari, nakumbuka pale watakapopeana hoja watu wa motoni, fi nnari, hali ya kuwa wako motoni. Manake mabishano haya hayatokuwa nje ya moto, watakuwa tayari wako humo motoni. Nisamee nitoe hiki, inaonekana jicho lingine. Watu wa motoni watakuwa wanapeana hoja ndani ya moto, sio kabla ya kuingia motoni au nje ya moto. Ndio Mungu akasema wa idh yatahajjuna fi nari, nakumbuka na uwakumbushe watu pale watakapokuwa wakipeana hoja watu wa motoni ndani ya moto. Fi dharfiyatun haliya, fayaqulu dhuafau, watasema humo motoni watu wanyonge, lilladhina stakbaru, kusema kuwaambia wale waliokuwa wanajifanya wakubwa duniani, inna, hakika sisi wanyonge, kunna lakum tabaan, tulikuwa kwenu nyinyi ni wafuasi. Fahal antum mughnuna anna nasiban, je, nyie ni wenye sisi sehemu minal adhabi minan nari, ya huu moto? Tutaeleza. Qala alladhina istakbaru, watasema sasa wale ambao walijifanya wakubwa kuwajibu wale wanyonge, inna kullun fiha, hakika sisi sote pamoja na nyie, fiha, tumo motoni, hakuna anayeweza kumsaidia mwenziwe adhabu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, qad hakama baina al-ibadi, kesha hukumu kati ya waja wa motoni motoni, wa peponi peponi, hakuna tena mbadala wa hukumu hiyo. Inna Allaha, Mwenyezi Mungu, qad hakama, kesha hukumu baina al-ibadi, kati ya waja. Ndio nimekuona sawa. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, qad hakama baina al-ibadi, kesha hukumu kati ya waja wake. Waqala alladhina fi nnari, basi ikiwa hilo limeshindikana, watasema watu wote wa motoni, wale wanyonge na wale waliojifanya wakubwa, watasema likhazanati jahannama, kuwaambia walinzi wa moto wa jahannam, ud'u rabbakum, muombeni bwana wenu mlezi, yukhaffif anna, atuchecheshee sisi, make atufanyie takhfifu, yauman, japo kuwa siku moja, minal adhabi, kutokana na adhabu hii imekuwa kali sana. Qalu, na wale walinzi wa motoni watajibu, awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinati, kwani hawakuwa wakiwajieni mitume yenu na hoja zilizokuwa wazi? Qalu, watu wa motoni watasema bala, kwa nini walituletea hoja za waziwazi, sisi tulikuwa wajeuri tu. Qalu, na walinzi wa moto watawajibu, fad'u, basi endeleeni kuomba kama dua hapa zinawezekana. Mungu anasema wama du'aul kafirina illa fi dhalal, na hayakuwa maombi ya makafiri isipokuwa ni katika upotevu tu. Hii shika hapo situmii tena.
Ndiyo tafsiri yetu ya neno kwa neno kwa aya ambazo tutaanza nazo leo. Zipo katika Suratu Al-Mu'min au kama inavyojulikana Suratu Al-Ghafir. Ukiita Suratul Mu'min sawa sawa, Suratul Ghafir sawa sawa, kwa yale tuliyoyasema mwaka jana. Inazungumzwa kuitwa Suratul Mu'min kwa sababu ndani yake kuna habari ya mu'min wa qaumi Musa. Na tulimueleza sana inshallah. Ikiwa umesahau, nadhani CD za mwaka jana bado zipo. Rudia tu kule inshallah utaona habari yake. Na Suratul Ghafir humu ndani tumeeleza pia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea sehemu kubwa ya mughafara wa binadamu. Leo aya nne hizi tutakazozisoma Mungu akitujalia zinaelezea almunadhara baina ruasai wal atba'i fi nnari. Munadhara ni majibizano ya kupishana hoja. Kwa lugha ya Kiswahili nzuri, munadhara ni kusutana. Ile umeona ndo munadhara. Si hapo katika umeona kilichotokea, mimi nilijua hii, ile inaitwa munadhara. Nilijua yatatokea haya, sasa tufanyeje? Yani hoja za mwisho mwisho, baada ya kuwa watu waliahidiana wakakubaliana, kisha maagano yao na makubaliano yao yakawatia katika sehemu wasioitarajia. Sasa tufanye nini? Yule mjadala wa kusutana, wewe ndio uliosababisha. Kama sio wewe msingekuwa huku sisi. Nafikiri inajulikana ile munadhara. Mwingine anasema nilijua itatokea hivi. Na watu wa tabia wanakwambia ukimsikia mtu anasema nilijua yatakuwa hivi, ujue yeye ndo aloharibu. Hata humu msikitini humu kuna watu wanayaona mambo yanaharibika, wao wanakaa kimya, halafu mwisho akamwambia ah, mimi nilikuwa najua tu ngoma ya kitoto haikeshi. Ujue huyo ndo aloharibu, huyo ndo wa kwanza kufanya fujo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na haya. Sasa Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea na kutuletea picha ya arruasau wal atba, viongozi na wafuasi, viongozi na wafuasi. Viongozi gani? Sio ili mradi tu kila kiongozi, la, kiongozi aliowaongoza watu katika maovu na wale wafuasi waliowafuata viongozi wao katika maovu, ndio tunasoma habari zao leo motoni. Hali iko hivi, kuna mtu mwema, ikiwa ni mtume, sahaba kwa mfano, au tabi'i au mwanachuoni, akiwaeleza watu, jamaa, mimi ni mtu wa Mungu, tuishi hivi, qu anfusakum wa ahlikum nara, maisha anayoyataka Mola wetu ni haya, tuyaache maisha yasiyokuwa haya. Kinachotokea kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wanatokea makundi haya mawili, kundi linamfuata muonyaji na mkhofishaji, na kundi lingine halimfuati. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Maneno haya anayasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hichi ninachokisema.
Walaqad ba'athna fi kulli umma rasulan, tulimpeleka katika kila kaumu, katika kila society tulimpeleka mtume kijumbe, tukamwambia waambie watu ani'budu llaha wajitanibu taghut, na acheni kukiabudu kila kisichokuwa Mungu, nyie mumwabudu Mungu tu. Neno la kila mtume ni hilo, ani'budu llaha wajitanibu taghut, muabuduni Mungu na kamwe msimwabudu asiyokuwa Mungu. Ndio kila neno la mtume. Hakuna hata mtume alosema muabuduni Mungu na mimi, muabuduni Mungu na kitu gani? La, ani'budu llaha wajtanibu taghut, muabuduni Mungu na acheni kukiabudu kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitume ndio kazi yao, na kazi hiyo ikarithiwa na masahaba, na kazi hiyo ikarithi tabi'i waliowafuata masahaba, na ikarithiwa na waliokuja baadaye baadaye baadaye, mpaka tukaja sisi tunaokalia viti hivi. Kazi ile ile, ani'budullaha wajtanibu taghut. Ndio mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama inavyosema tarikh, historia. Historia mzunguko wake ni watu wanne. Kuna waasisi ndio mitume, wanaitwa asabiqun. Kisha baada hao wanakuja allahiqun, maswahaba. Kisha wanakuja almuwafiqun, tabi'i wa maswahaba. Kisha wanakuja almahiquna, waharibifu. Sasa Mungu asijalie katika hao. Sisi tuwe tunafanya kazi ile ile waliofanya mitume. Tuseme na amin. Kwa hiyo watu wakishaambiwa muabudu ni Mungu na muache kukiabudu kisichokuwa Mungu, kutokea makundi mawili. Kuna kundi hukubaliana nao wakamwabudu Mwenyezi Mungu, na kuna kundi tatuambia nini bwana, wao wenyewe sijui neno linatokea wapi. Kwambia wewe muabudu Mungu, unaambia wewe mwenyewe, habari ya wewe mwenyewe hakuna, muabudu Mungu wewe. Sasa katika hawa wasiokubaliana na maelekezo ya hao waliotumwa kuwaambia watu wamwabudu Mungu, hupatikana watu fulani viongozi kule, kwambia msiwasikilize hao, wale wanaitwa almustakbirun, wanaojifanya wakubwa, na chini yao wakapatikana wafuasi wanaowafuata hawa. Sasa Mungu anatueleza habari za hawa wale mabwanyenye waliowaambia watu acheni kuwasikiliza hao, kila kitu kiko huku, pesa ziko huku, dunia iko huku, mambo yako, fatafata hayo mambo gani hayo? Wale kwa sababu ya kutaka dunia na pesa wanawafuata wale wakubwa, wanaishi maisha yao, wanaongopeana. Tena ubaya wa upotevu una nguvu shekhe kuliko uongofu. Yule kiongozi wa watu wabaya anapata nafasi na bahati ya kukubaliwa na watu wake kuliko kiongozi wa watu wema. Mara nyingi hupingwa na watu. Amlioni ile? Sikika vizuri? Inasikika? Wale viongozi waovu wa uongo uongo, bahati nzuri wafuasi wao wanakuwa na nguvu na wanawavoti na wanawalinda viongozi wao na kuwatii na kuwasaidia kuliko viongozi wema kwa watu wao. Bahati nzuri tu akifa kiongozi mwema, siku akifa ndo utasikia he, tumemkosa mtu, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Lakini watu wabaya mtu wao wanakuwa naye tangu mwanzo mpaka wanamzika. Uongo uongo, mnajua dunia ndio iko hivyo na hii imerithiwa tangu zamani.
Nuhu alayhi salam kafanya kazi ya utume miaka 950, kapata watu 80 tu, lakini wengi walimpinga. Lakini watu wabaya ukiwataja hao wakina Kalun, wakina nani, walikuwa na wafuasi kama Firaun alikuwa na wafuasi wengi na walimlinda umgusi, na ukijitokeza tu wewe kumfuata kijasho kitakutoka. Hata Gwajima si kwa hivyo hivyo hapa. Gwajima nyinyi mmefunga sana leo. Gwajima mnamjua? Wafuasi wa Gwajima tofauti na wafuasi wa Mufti. Wafuasi wa Mufti siku zote wanampiga madongo tu, Mufti hivi, mufti hivi, mufti hivi, na anangojea akosee kaa binadamu we. Akikosea mufti msikiti huu unajaa kwa matusi tu, lakini ngojea akosee Gwajima, usithubutu kusema kakosea. Amjui hiyo jambo wewe. Qurani ndio inaeleza hivyo. Mswalini Mtume Muhammad. Sasa Mwenyezi Mungu anaeleza hatua hawa motoni, unasema wa idh, nakumbuka, anaambiwa Mtume Muhammad na tunaambiwa sisi hali itakavyokuwa. Kumbuka idh yatahajjuna, yani watakapokuwa wanapishana hoja watu wa motoni, finnari, ndani ya moto, yani vurugu hizo zinatokea wako motoni na ungua, ndio inapatikana muhajat, kuhojeana huku na munadhara huu na kusutana. Vipi Mungu analeta ile picha? Watakaoanza kuwasuta wenzao ni wale wanyonge waliokuwa wanawafuata watu kibubusa, wakiwafuata watu kibubusa. Anachosema bwana mkubwa naye yumo, hatumii akili yake, hajiongezi, hajipangi, hajipi muda wa kufikiri. Mzee kasema yes, sam'an wa taw'an, alqaulu qauluka walfikru fikruka, neno ni neno lako na fikra ni fikra zako. Mimi sina mpango wote, siulizi. Wale ndio wanajuta sasa, wanawaambia, ndio Mungu amewaita adhuafau, wanyonge wa akili, wanyonge wa fikra, wanyonge wa maisha, wanyonge wa mipango. Allah amewaita adhuafau. Lilladhina stakbaru, katumia sin ya kujidai kwa wale ambao walijifanya wakubwa. Maanake mkubwa kweli ni Mungu subhanahu wa ta'ala. Wao wakajitia ukubwa wasiokuwa nao, ukubwa ambao siku moja unakwisha. Ukubwa wa kweli ni ule usiokwisha, nao ni wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukubwa huu wa kupishana siku, kesho mimi, kesho mwingine, alafu vile vile sometime na wewe unachelewa kwenye kiti na kuondoa kwa maneno, kwa vita. Huu ukubwa gani? Ndio ukubwa wetu duniani, ukubwa wa muda tulourithi, ambao wameturithisha nani? Mzee Adam. Naye kaupata wapi? Ni wasiwasi alioombewa na Ibilisi arrajim. Ibilisi ndio alorithisha hii la watu kujifanya wakubwa, ndio aloanzisha. Fawaswasa ilaihi shaitanu qala hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Ibilisi alimwambia mzee Adam baba yetu kule, kaambia Mungu ameuita wasiwasi baada ya kuona Ibilisi kalaaniwa na ataingia motoni. Kisa nini? Kakataa kumsujudia Adam, akasema huyu mimi nitakula naye sahani moja, mimi nilikuwa mtu mkubwa, lakini leo mimi naingia motoni kisa huyu, sitomuacha, nitakwenda naye motoni. Njia aloitumia, fawaswasa ilaihi shaitanu, shetani akamtia wasiwasi yule Adam, na mdogo tu wasiwasi wenyewe hata wewe unao hapo umekaa. Kamwambia hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulki la yabla. Sikiliza mwana mdogo, kweli wewe ndio bwana mkubwa, viumbe vyote Mungu amesema vikusujudie wewe, na tayari vimekusujudia ukawa bwana mkubwa, sawa, lakini nataka nikwambie wewe utakufa wewe. Ndio wasiwasi wenyewe Utafanyaje? Utakufa, na kabla ya kufa wewe utatawaliwa. Vitu viwili tu. Mtakufa, one day yes hemut, kama wanavyosema wa Misri, one day yes hetemut, utakufa. Unajua mtu ukiambiwa utakufa unastuka kidogo eh? Tutakufa wote hapa, usiogope. Kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil kullu nafsin
Ghaib والشهادة ذائقة الموت.
innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa Ndio maneno fasaha ya Mungu hayo. Na mjanja ni yule ambaye anakaa anajua one day yes atazikwa, atakufa. Hapo ndo unapopigana na shetani. Sasa shetani kasema huyu nimtie wasiwasi. E bwana, wewe ndio mkubwa, Mungu kataka sote tukusujudie, mimi na malaika wenzangu wamekusujudia, mambo mazuri, mimi nimegoma, maluuni, na nitaingia motoni mimi, lakini nikupe siri, Mungu kakutega. Huko kusujudiwa hakuna maana yoyote. Kwa nini? Utakufa. Umeeleweka eh? Utakufa mzee. No. Hata watu ukiona ukiwaambia utakufa, urafiki unakuisha. Wakati ndio neno la kweli. Innaka mayitun wa innahum. Mungu akasema wewe utakufa na watakufa. Kwa lakini Adam alipoambiwa na Ibilisi utakufa, akaona oho, nitakufa. Lakini kabla ya kufa, si utaishi miaka mingi, utakuwa mtumwa, utatawaliwa. Utakuja wajanja atakutawala wewe, utakuwa mdogo. Kuna tamthilia moja inaendelea ya kipumbavu ya Kiyahudi, tamthilia moja inaitwa Sultani. Wengi mnaangalia hapa, na hapa katikati mlisifiwa, mnarudi mapema nyumbani kwa kuangalia Sultani. Ile tamthilia ya Kiyahudi ile, mle ndani watu wanauana kwa sababu ya ufalme tu, ndio ile. Hakuna chochote kinachopelekea watu wauane mle, mpaka baba anaua watoto wake kwa sababu ya kuogopa nini? Kutawaliwa. Uongo uongo? Si mnaangalia Sultani? Mnajua kina Mustafa au kina nani? Mustafa kafa juzi juzi, au si? Mswalie Mtume Muhammad. Mustafa kauliwa na baba yake Sultan Selemani, ndio eh? Unajua unazungumza vitu courage, ndio Qur'ani. Qur'ani iko hai wakati wote. Sasa ndio hali yetu. Dunia tumerithi sisi kutoka kwa Adam. Adam aliogopa, alivyoambiwa utakufa. Sasa nifanyeje ili nsife na wala nisitawaliwe? Nifanyeje? Akaambia hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Sawa sawa eh? Unaonaje nikufahamishe mti mmoja tu, ukiula huo mti vitu vyote viwili hivi utavipata. Kwanza hutokufa, cha pili utakuwa mfalme milele. Mzee akaingia kingi, Adamu akaingia kingi. Uko wapi huo mti? Akaambia kijiti kile pale, chuma ule. Akakata akala. Wakati Mungu kitu cha kwanza tu alivyoingia mle peponi, Adamu alikatazwa kwa ule mti ule. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, mbele mpaka mbele, wala taqraba hadhihi shajara. Umeelewa eh? Usiukurubie mti huu. Yani neno la kwanza Adam kaambiwa kaa peponi na mkeo, raha mustarehe huku huku, utakula utakacho, utakunywa utakacho, utavaa utakacho, lakini mti huu tu, vitu vyote vyako, ila mti huu tu usiusogelee baba eh? Adam kusema hamna neno, kila kitu changu, huu mti mimi sitousogelea. Lakini mwanadamu sehemu kubwa ni kufanyaje? Kusahau. Akasahau kabisa maisha mazuri, na mara nyingi maisha mazuri humsahaulisha mtu, akajiachia. Ibilisi akatumia kichochoro hicho hicho, ule ule mti aliyokatazwa kuula.
Mungu, Ibilisi akaambia Mungu kakukataza kula huu kwa sababu hutokufa ukiula huu na utakuwa mfalme milele. Akaingia kingi akaula ule, na alivyoula sababu yake ndio kaletwa huku tena. Kwa hiyo tumekuja na gonjwa letu lile lile. Kila unayemuona, hata mimi sipendi kufa, na mimi hivyo nina mipango niwe siku moja rais Ikulu pale. Hata Idi Baka yuko hapa, lakini anasema ningekuwa mimi sasa hivi natembea na delegation ya kama rais, unasema ndio tumekuja hivyo. Wakati uongo tu, kufa kupo na ukubwa hakuna. Ukubwa ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna watu hapa wakiambia huyu mkubwa huyu, basi mkubwa kweli, na anampelekesha atakavyo mpaka wanajikuta motoni. Ugomvi ndio huu hapa sasa. Wale wanyonge watawaambia wale wakubwa, inna, hakika sisi wanyonge wenu, kunna lakum tabaan, tulikuwa tunakufuateni nyinyi tu. Na ndio maana imetangulizwa hiyo lakum, ilikuwa inna kunna tabaan lakum, sawa sawa. Lakini Mungu amesema inna kunna lakum tabaan liifadati takhsisi, hakika sisi tulikuwa tukiwafata nyinyi tu, hatukumsikiliza yoyote yoyote dhidi yenu akisema sisi tunapingana naye, sisi tunakufuateni nyie tu. Inna kunna lakum tabaan, sisi jamani tulikuwa ni wafuasi wenu tu, hatukumfuata mtu mwingine, hatukumsikiliza yoyote, na mpaka tumejikuta sisi na nyie tuko motoni kwa yale mliokuwa mnatutaka tuwafuate. Tumekufuateni nyinyi tu chonde chonde, mpaka sasa tuko motoni mwa. Sasa wazee nyie si wakubwa? Nyie ndio wakubwa, na nyie ndio sababu ya sisi kuingia wapi? Motoni. Mnaonaje? Fahal antum mughnuna anna nasiba, je, mnaweza mkatutoshelezea sisi sehemu ya hii adhabu? Nasiba min aladhabi, sio yote japo robo ya adhabu yetu muichukue nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio sababu ya sisi kuingia wapi? Motoni. Tupunguzie kidogo. Siku zote mkubwa huongezwa, mkubwa hupata kidogo ziada, huyu mkubwa anapata tuzo. Sasa basi nyie muwe mna adhabu nyingi kuliko sisi wadogo madhaifu. Jamani, hiyo ndo hali ya motoni. Wale watakaoingia motoni kwa sababu ya kuwafuata watu kibubusa watasema maneno haya. Tunaelewana? Huu ndo munadhara. Tunakuombeni mtu utoshelezee kidogo adhabu. Kama tumepata adhabu 100, basi nyie chukueni 130, sie tuchukue 70 70. Mbona wote tunaadhibiwa sawa sawa wakati nyie ndio wakubwa? Tupo pamoja? Sikiza jawabu la wale waliojifanya wakubwa. Qala alladhina istakbaru, watasema wale waliojifanya wakubwa huku duniani kwamba msijali kila kitu, si tupo. Kuna watu wanawaambia watu nendeni mkaibe, ukikamatwa wewe nitajemie tu. Uongo uongo. Na kuna watu maalumu wanakuiba na kufanya mabaya kwa sababu nyuma yao kuna watu. Anaweza kusema lolote, akadai lolote, akamfanya mtu chochote kwa sababu yeye ni mfuasi wa mtu fulani, na kamwe huwezi kumgusa yule. Ukijua huyu nyuma yake kuna fulani, wewe anakupiga, anafanya atakavyo. Ndio Sasa hao
Anakuja kutoa ufunguo, anakuja kutoa.
tumeelewana eh?
Qala alladhina istakbaru, watasema wale waliojifanya wakuu. Inna, kwa nuni ya taukidi, ndio maqulul qawli imeanza kwa taukidi. Inna, sikilizeni wazee, hakika sisi, kullun, sote pamoja na nyie, fiha, tumo humu motoni. Tumo wapi? Manake hakuna anayeweza kumsaidia mwenziwe, na laiti tungeweza kumsaidia, kuchoka kule, akili ishavuranda, unamuuliza mwenzio naye anagaragara kama wewe. Ndio hawa basi, inna kullun fi, hakika sisi na nyinyi, kullun, hiyo inna inawakusanya wote eh? Hakika sisi na nyinyi, kullun, sote, fiha, tumo humu motoni. Mna akili nyie? Nani wa kumsaidia mwenziwe? Hakuna wa kumsaidia mwenziwe. Na kama yupo mtu anaweza kumsaidia mwenziwe, angejisaidia yeye kwanza, kisha amtoe mwenziwe baada yeye kishatoka.
Mipango akiwa nje.
Unafanya mipango akiwa wapi? Nje. Kishapata dhamana ndio unamshughulikia mwenziwe ambaye hajapata dhamana. Sasa wote tuko ndani, hakuna anaweza kumsaidia mwenziwe, tuungue tu. Kisha wakasema maneno ya busara, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, qad hakama, kesha hukumu, baina al-ibad, kati ya waja wake, kama alivyosema Kiyama ni yaumul fasli, ni siku ya hukumu na siku ya upambanuzi. Upambanuzi ule ushapatikana, basi wa motoni motoni, wa peponi motoni. Wazee tukubali tu, tupambane na hali zetu, tukubali tuendelee kupambana na hali zetu tu. Hakuna mwenye uwezo wa kumsaidia mwenziwe, tu wake tu. Haya, wanaendelea, na ndio kawaida binadamu. Wanachukuzana sasa wao wote, wale waliojifanya wakubwa, waliokwepa mpira huu, na wale waliotaka adhuafa, wale wasaidiwe, wote wanachukuzana, wanapeleka hoja zao kwa khazanatu jahannam, walinzi wa moto, chini ya kiongozi wao Malik. Wanamfata Malik, wanamwambia maneno haya sasa. Waqala alladhina fi nnar, na watasema wale ambao wote sasa wako motoni, likhazanati jahannama, kuwaambia wale walinzi wa moto, baada ya kuwa wao wenyewe wamebishana mambo hayakuwa. Ud'u rabbakum, wanakuja na polite language, lugha nzuri. Ud'u rabbakum, jamani, muombeni bwana wenu mlezi, yukhaffifu anna yauman, atukhafifishie siku walau siku moja, japo kwa uchache tu. Tumeelewana eh? Sasa wanawafata khazanatun nar, wenyewe washajibizana, wamesutana, wamegwaya kwa lugha ya mjini. Sasa tufanyeje? Tusichoke, tuendelee, tuendelee. Wanakwenda kwa wale malaika, huko ndo kubaya zaidi. Wanawafata malaika, jamaa, tunakuoneni mnashughulika kutukandamiza, tunakuombeni, muombeni basi bwana wenu mlezi. Imetumika neno Rabb. Tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoeleza kwa njia ya mbali akili kali ya binadamu. Binadamu ana akili kali sana, ndicho anachokisema hapa Mwenyezi Mungu. Katumia wale watu wa motoni watajishusha kuwataka khazanatu jahannam, malaika wanaohudumia moto, lakini lugha wanaoitumia ni lugha kali ambayo lugha hiyo binadamu akiitumia kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hukubali lugha hiyo. Ukiitumia kumwambia Mungu na Umekamilisha qualification zingine, Mungu hana hoja ya kukubalia hiyo. Ud'u rabbakum, ud'u, muombeni Bwana wenu mlezi, Bwana wenu mlezi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mkitaka kumuomba Mwenyezi Mungu kithirisheni sana kutumia neno rabbu, rabbu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana innana sami'na munadiyan rabbana, yani tumia neno rabbi inni maghlubun fantasir. Yani Mungu ukimuomba kwa neno rabb anakubali. Siri hiyo, tumia neno rabb. Na rabbu ndiyo sifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimuomba kwa sifa hiyo hukuhurumia moja kwa moja, na ndio alofungulia kitabu chake Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Angeweza kusema alhamdulillahi raziqil alamin, maana yapo Mwenyezi, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu mwenye kuwaruzuku, sawa. Au alhamdulillahi khaliqil alamin, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu muumba wa viumbe vyote, sawa sawa. Lakini kaacha sifa zote katumia Rabbu. Wajanja amejua hapa hili neno hili lina maana kubwa, Mungu anatuambia. Kwa hiyo na mimi nakupa siri uliofunga, uliopata bahati ya kuhudhuria darasa hii ya leo, dua yako tumia sana neno Rabbu. E Rabbi, mimi nakuomba kadha wa kadha. E Rabbi, nakuomba kadha kadha. Sawa, iko siku tutaeleza kindani zaidi. Akili hiyo mwanadamu anaitumia hapa, japokuwa yuko motoni sasa, kagundua kwamba hapa tutumie neno Rabbu. Ndio ud'u rabbakum, sawa sawa, muombeni Bwana wenu mlezi, yukhaffif kwa jazmu yukhaffif, ili atukhafifishie anna sisi, yauman, kiasi cha siku moja tu, yauman, kiasi cha siku moja tu, minal adhabi, katika hii adhabu. Qalu, wale khazanatun nari nao watasema, nao watakuja na hoja. Hoja zinaendelea sasa, hawatosema hatuwezi, hawatosema watawapa hoja. Na siku zote utumie nguvu ya nini? Ya hoja. Ukimkatalia mtu mkatalie kwa njia ya hoja. Kwa hiyo nao wanatumia hoja kwamba alam taku rusulukum, alam taku ta'tikum rusulukum, kwani hawakuwa wanakuleteeni mitume yenu bilbayinati, hoja zilizokuwa wazi kuhusiana na hili mliokuwa nalo leo. Kwani huko nyuma mitume haikuja ikakupeni hoja juu ya hili? Sikulikuwa walikufundisheni hoja juu ya hii hali ya leo? Mitume walisema qu anfusakum wa ahlikum nara. Kwani hawakuja huko mitume na hoja kuhusiana na hili? Wale watakuwa nao hawana hoja kusema hawakuja. Hakuna binadamu atakayesema hawakuja, hata mmoja katika sisi, kwamba hawakuja mitume, hawakuja mashehe, hawakuja maustaz. Tuwaite hivi wanavyoitwa Kiswahili siku hizi, maustadhi wamepanda cheo, wanaitwa mustaz. Hakuna hata mmoja atakayesema hawakuja mashehe, hawakuja mitume, hakuna. Watasema bala, qalu bala, watasema sio hivyo, walikuja, walikuja mashehe. Wakishasema hivyo, wale malaika sema qalu, nao watasema ud'u fad'u, basi kama walikuja endeleeni kuomba. Hii inaitwa amru ta'jizi, amru at-ta'jizi, amru ya kushindisha, amri ya Ombeni mpaka mwisho, lakini mtashindwa. Hakuna kitakachosaidia hivi sasa. Dua zishafungwa. Dua ndio fad'u, endeleeni tu kuomba. Kama kuomba kuna haja, endeleeni kuomba. Sisi tunakusikilizeni tu, kwa sababu wakati wa kuomba ushapitwa. Mitume yenu iliwajia, ulamau wa shuyukh waliwajia, wakakufundisheni bayinat, hoja za wazi na mipango yote. Sisi kazi yetu hapa ni kumtii Mungu tu. Malaika wao kazi yao ni fanyaje? Yafaluna ma yu'maruna, wanafanya walioamrishwa. Washafanyie, simamieni hao, wanawasimamia. Na cha ajabu hawa khazanatun nar, kwa namna tunavyosoma, ukilia wao wanaona umewatukana, yani kile kilio ndio mtia mzaa unitukana mimi, anakukandamiza zaidi. Mungu atukinge na moto. Shekhe wangu mimi aliniambia, Walidi, pata kila utakachokipata, hakikisha umepata pepo. Kosa vyote, hakikisha umekosa moto. Hatari sana. Inna Allaha qad hakama baina al-ibad, Mwenyezi Mungu hapa kisha hukumu, hoja ni zile zile. Kwa hiyo fad'u, endeleeni na kuomba. Sawa eh? Kama kuomba kuna saidia. Wama duaul kafirina, Mwenyezi Mungu anabwagiza uzuri wa Qur'ani, namna inavyoanza na namna inavyokwisha sana. Mwenyezi Mungu anamaliza sana haya maneno, wama duaul kafirina hayapo katika jawabu la wale khazanatu jahannam, halipo katika jawabu la wale walinzi wa motoni, isipokuwa Mungu anasema wama duaul kafirina, na hayakuwa maombi ya makafiri illa fi dhalalin, isipokuwa yapo katika upotevu tu. Yani wataomba lakini maombi yao yanapotea, hakuna atakayewasikiliza, hakuna atakayewajibu. Mwenyezi Mungu atukinge na haya. Tunachokisoma vitu vingi sana katika hii habari ya leo. Kiufupi ni hivi, Mwenyezi Mungu atuingize peponi.